Mgonjwa mmoja wa kifua kikuu anapogundulika na kuanza matibabu mapema, imeelezwa kuwa atakuwa na uwezo wa kuwakinga watu 10 mpaka 20 wakiwemo watoto wachanga wasiweze kupata maambukizi ya TB na pia kupunguza kuendelea kuzalishwa kwa wagonjwa wapya kwenye jamii. Akizungumza kwenye zoezi la uchunguzi wa kifua kikuu kwenye jamii kwa kutumia kliniki inayotembea huko Msata Chalinze, mratibu wa kifua kikuu na ukoma mkoani Pwani Dr. Aden Mpangile anasema kinga kubwa ya TB ni kwa wale wenye dalili kuweza kujitokeza kuchunguzwa na kuanzishiwa matibabu ili kuwakinga na wengine wasipate maambukizi.
Lakini nikumbushe tu ya kwamba mgonjwa mmoja wa TB anapogundulika na kuanza matibabu mapema, mgonjwa huyu ana uwezo wa kuwakinga watu 10 mpaka 20 wasiweze kupata maambukizi ya TB. Kwa hiyo kumbe kinga kubwa ya kifua kikuu ni wale wenye dalili kuweza kujitokeza na kuweza kuchunguzwa na baadaye kuanzishiwa matibabu. Hapo tunaweza tukawakinga na wengine wasiweze kupata maambukizi ya kifua kikuu. Kwa takwimu kwa mkoa wa Pwani kwa mwaka uliokwisha, mkoa wa Pwani uliweza kugundua takriban wagonjwa 4,000, na lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea kwa mwaka uliopita ilikuwa ni watu 3,300, lakini tulivuka lengo tukapata wagonjwa zaidi ya 4,000, na hii ilitokana na juhudi kubwa zilizofanyika ikiwemo mazoezi kama haya ambayo tunayoendesha hivi sasa ambayo tuliyafanya katika maeneo mbalimbali. Na kwa mwaka huu mpaka ninapozungumza tayari tumeshagundua zaidi ya watu 1,800. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hali si nzuri sana, kwa maana kwamba maambukizi ya kifua kikuu yapo na jitihada za ziada zinatakiwa zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba watu wengi wanagundua.
Aidha, kuhusu maambukizi ya TB kwa watoto chini ya miaka 5, Dr. Mpangile anasema nao wanaugua kwa sababu TB inaambukizwa kwa njia ya hewa na kwamba watoto mara nyingi huambatana na wazazi.
TB chini ya miaka 5 ipo, na kwa sababu TB ni ugonjwa wa kuambukiza kwa njia ya hewa na mara nyingi watoto wanakuwa wako karibu na wazazi. Kwa hiyo kama mzazi atakuwa na maambukizi ya kifua kikuu, ni rahisi kwake kuweza kumwambukiza mtoto. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, kinga ya mtoto iko chini. Kwa hiyo anapopata maambukizi ni rahisi yeye kuweza kupelekea kuonesha dalili zile za kifua kikuu. Hivyo basi nitoe wito kwa wananchi na wakazi wa Chalinze na wakazi wa mkoa wa Pwani na Tanzania nzima ya kwamba wajitahidi wajitokeze kwa wingi kuwaleta watoto, na wakati mwingine wanapoona zile dalili za TB ambazo tunazitaja mara kwa mara za mtoto kupunguza kucheza au mtoto kuto kuongezeka uzito au kupungua uzito, kupata homa za mara kwa mara ambazo hazisikii matibabu, au mtoto kurudiwa na matatizo ya kifua mara kwa mara, wakati mwingine wawakumbushe hata wahudumu wa afya waweze kuwachunguza kifua kikuu, kwa sababu kifua kikuu kipo na akichagui, kinampata mtu yeyote yule.
Awali wananchi wa Miono na Msata wameshukuru kufikiwa kwa huduma ya uchunguzi wa TB kwa kliniki ya kutembea, huku mratibu wa kliniki tembezi kanda ya Mashariki Dr. Josephat akieleza namna wanavyobaini maambukizi hayo.
Tunashukuru kwa hii huduma kutusogezea, kwa sababu hii huduma kwetu ni muhimu sana. Huduma kama hii tunapata shida sana kwa eneo la Msata Pogini, tunaenda maeneo ya mbali sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii huduma kutufikia, na tunaomba mtufikishie mara kwa mara kwa hizi huduma, kwa sababu wengine wako mbali ndani ndani, japokuwa hawataifikia bado, lakini msikate tamaa, mtuletee tena huduma hii ili tuweze kupata huduma kiurahisi.
Naishukuru serikali kwa huduma hii kutuletea karibu kucheki afya zetu.
Katika hii gari tuna pamoja na GeneXpert ambayo kazi yake ni kutambua viini sugu vya kifua kikuu. Kwa hiyo hiki kifaa kimekuwa ni rahisi kwa sababu unaweza ukawafikia wagonjwa wengi kwa wakati mmoja, na watu ambao pia walikuwa na dalili ambazo hazijawa katika hali hatarishi ukawapata kiurahisi na kuwasaidia katika kuanza matibabu.
Zoezi la uchunguzi wa kifua kikuu kwenye jamii kwa kutumia kliniki inayotembea imedhaminiwa na shirika lisilo la kiserikali la Ujerumani la kupambana na ukoma linaloitwa German Leprosy Relief Association.